Jumatatu ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti, langu jina naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti ya Habari Leo gwiji la habari Tanzania, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni kishindo cha maridhiano, Rais Samia kubali mwaliko kuwa mgeni rasmi mkutano wa BAWACHA siku ya wanawake duniani, yaeleza Lema alivyomwambia kurejea na hatima ya kesi zake. Siku zote anawasikiliza kina mama wa chama chake aje waone, atambue kazi kubwa inayofanywa na kina mama wa Chadema. Kwa hiyo rais atakuwa mgeni rasmi na mimi nitakuwepo kumpokea. Hiyo ni kauli ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akimbeba mtoto Zaujia Swalehe baada ya kuzungumza na wananchi wa USA River mkoani Arusha jana. Kushoto ni mama mtoto huyo Ashura Mohamed. Lakini filamu ya mfikirisha mwanafunzi hadi kuandika kitabu, habari hiyo pia katika ukurasa 19 katika gazeti Mwananchi. Ghala la mbolea ladaiwa kukutwa na mchanga mifuko 776, habari hiyo pia katika ukurasa wa pili. Lakini vituo vya afya kupata vifaa tiba kufikia Juni 2023, habari hiyo katika ukurasa wa pili. Na ajali ya ua polisi wawili karani wa mahakama, pia habari hiyo katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Mbowe ataja masharti ya Dr. Slaa kurejea, habari hiyo katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi. Lakini matukio ya watoto kujinyonga yatisha, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Inaonyesha matukio ya watoto kujinyonga yaliyokusanywa na gazeti hili ndani ya wiki 3 zilizopita, nikionyesha ni matukio 7. Naweka kando gazeti Mwananchi Tanzania, nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa Samia, wapinzani wananipa changamoto, nitimize majukumu. Mbowe asema Rais Samia atashiriki mkutano wa Chadema. Habari hiyo katika ukurasa wa pili. Lakini mifuko ya mchanga ya kutwa gara la mbolea ya ruzuku, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe. Yanga yaandalia Bamako dozi nene, habari hiyo katika ukurasa wa 24. Lakini dola za adimika Kenya, Tanzania yawa kimbilio wafanya biashara, habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Akoli muuaji kumuua baba yake mzazi, habari hiyo pia katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili. Lakini habari picha ikionyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akibeba mtoto Zaujia Swalehe baada ya kuzungumza na wananchi wa USA River mkoani Arusha jana, ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni Samia, upinzani si uadui, asema Tanzania ipo vizuri kisiasa. Kuwa mgeni rasmi shughuli ya BAWACHA, Mbowe amshukuru kuwafutia kesi. Habari hiyo katika ukurasa wa pili. CCM yatoa agizo madarasa kidato cha 5. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo. Polisi waliokufa ajalini Pwani watajwa, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo. Mama mbaroni akidaiwa kutupa mtoto, habari ukurasa wa 7. Na wazazi wapingwa watoto wadogo shule za bweni. Wazazi wapingwa watoto wadogo shule za bweni, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Serikali ya charuka hujuma mbolea mahindi, habari kamili katika ukurasa wa 3. Lakini wanazuoni wataja sifa za Samia, pia habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Habari Leo. Na serikali yashauriwa kukabili mikopo chefuchefu.
Chechefu, habari katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo. Habari picha ikionyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimpokea mtoto Zaujia Swaleh kutoka kwa mama yake Ashura Mohamed katika mkutano wake wa wananchi wa USA River Arumeru mkoani Arusha jana. Ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na kando gazeti Habari Leo, sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo kati ya michezo ya burudani. Basi habari kubwa katika gazeti hili ni takwimu za ibeba Simba kwa Vipers, lakini kocha Chelsea amfuata Musonda kufanya kikao na Nabi da Yanga yafunguka, lakini Kiberenge Kopko ara shavu mgodini, habari ukurasa wa 7. Lakini Messi Mbappe rekodi kama zote, pia habari katika ukurasa wa 18 katika gazeti hili. Huyu ndiye Amrouche. Hey, Nabi asema ni bonge la kocha, ni kocha aliyetangaza wa timu ya taifa ya Tanzania. Basi asema ni bonge la kocha. Kesho Jumanne kwa Mkapa majira saa 1 usiku Simba wataalika Vipers katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Basi wana Simba basi kesho kwenda kujaza uwanja kuweza kuwashuhudia jeshi lao la Simba likiweza kuibuka na matokeo dhidi ya Vipers na hatimaye kujiweka vizuri katika hatua ya kusonga mbele, hizo kufanya vizuri katika hatua katika group na hatimaye kutinga hatua robo finali. Hivyo chonde chonde mashabiki, ni wachezaji wa 12, hivyo jitokeze kwenda kuwaunga mkono wachezaji wao. Pia leo Brentford dhidi ya Fulham majira saa 5 usiku, ikionyesha hivyo katika gazeti Mwanaspoti. Na nikiangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, gazeti Mwanaspoti, Firmino atesa vigogo Serie A, lakini Nenda United Leo ampa Bellingham mchongo kwenda OT, ikionyesha idadi ya mabao aliyefunga msimu huu kwenye ligi kuu ya Ujerumani akiwa Borussia Dortmund magoli 4. Huyo ni kiungo wa Borussia Dortmund raia wa England. Basi amepewa mchongo kwenda kujiunga na Old Trafford, bila shaka Manchester United, ambapo hapo jana majira saa 1 usiku alikubali kipigo cha goli 7-0 kutoka kwa Liverpool. Bila shaka mashabiki wa Manchester United katika siku aliona siku mbaya, basi ni jana ile. Goli 7 si mchezo, goli 7 ni magoli mengi sana, 7-0. Na kando gazeti Mwanaspoti nageukia kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. TPBRC yaibuka na mapya mapambano la Toni, habari kurasa 23. Lakini wanawake kuiona mechi ya Yanga bure, wanawake kuiona mechi ya Yanga bure. Lakini Simba waja kivingine na Mbeya City yatinga robo fainali. Habari picha mshambuliaji wa Azam FC Idi Nado katikati akimiliki mpira dhidi ya wachezaji wa timu ya Mapinduzi ya Mwanza katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation uliochezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam jana, ikionyesha hivyo, ikiwa ni habari picha katika gazeti hili. Lakini Mobi afariki dunia. Huyu ni beki, mchezaji beki wa timu ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani. Bila shaka katika tasnia ya michezo tumeweza kuondokewa na mchezaji ambaye alikuwa akifanya vyema, hivyo ni simanzi na pigo kwa wadau wa michezo kote nchini kuondokewa na mchezaji Idi Mobi, mchezaji wa timu ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo pole wana Mtibwa Sugar hasa kwa kukutwa na msiba wa mchezaji huyo Idi Mobi. Na nikiweka kando gazeti Habari Leo, naogeukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii kurasa za nyuma. Silva karibia kutua baka, habari kurasa 21. Lakini Yanga yaiandalia Bamako dozi nene. Simba yataja mbinu kuiua Vipers Lupaso. Kocha sema wachezaji wapo tayari, Phil ataja huku akizindua kampeni kabambe ya kujaza uwanja kwa Mkapa, ikiandikwa hivyo katika kurasa za nyuma. Na kando gazeti Nipashe na kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma, habari za michezo ya burudani. Simba na mkakati wa Vipers, lakini anasema kocha ataka Imaliza mapema mechi hii ya Jumanne. Simba ilipoteza mechi mbili za kwanza, lakini tuna imani tunaenda robo fainali kafu. Hiyo ni kauli ya kigogo mmoja wa Simba. Lakini pointi tatu ilizonazo Simba katika nafasi ya tatu ya kundi C la ligi ya mabingwa Afrika. Na anasema Feisal apewa ramani kuondoka Yanga. Yanga ina Bangala Shwaboy na Mudathir Yahya Abasi, ni wachezaji wazuri tu, siamini kama inamhitaji Feitoto hivyo kama anataka kuondoka. Hiyo ni kauli ya Mtemi Ramadhani. Huyo ni mchezaji wa zamani aliyeweza kucheza timu ya taifa, lakini bila kusahau pamoja na klabu za Simba na Yanga. Na kufika hapo nahitimisha katika wasaa wa magazeti kwa siku ya leo, lakini bila shaka mashabiki wa Manchester United hasa huko aliko Elia Yunga, bila shaka pia naye ameweza kukumbana na changamoto kubwa hasa kipigo cha goli 7-0 pamoja na mashabiki wengine wa Manchester United nawapa pole sana. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.